E bwana, hii hapa ni Mvumo TV na tunavuma kwa uzuri kabisa na kwa kishindo, na nakuletea moja ya rekodi ambayo ishawahi kutokea kwenye mechi ya Simba na Yanga. Nazungumzia dabi ya Kariakoo ambapo tunakumbuka mwaka 2012 Yanga walitandikwa magoli 5-0 dhidi ya klabu soka ya Wekundu wa Msimbazi. Sasa ni kwamba mechi hii ilikuwa na maneno mengi nyuma yake, ikidaiwa kwa wachezaji wa klabu soka ya Yanga walicheza kwa maelekezo maalum baada ya mwenyekiti wa klabu soka ya Yanga wakati huo Leoord Mchunga kugoma kuachia ngazi. Umeona bwana, kipindi hicho klabu soka ya Yanga ilikuwa chini ya mwenyekiti Mchunga. Sasa Mchunga mwaka huo wa 2012 aligoma kuachia ngazi mara baada ya kichapo hicho. Basi ni kwamba baadhi ya mashabiki na wanachama wa klabu soka ya Yanga waliandamana hadi nyumbani kwa mwenyekiti huyo na kutishia kuichoma nyumba yake moto. Sasa mabao ya Simba katika mchezo huo yalifungwa na Emmanuel Okwi dakika ya kwanza, lakini pia na 62, mengine akifungwa na Felix Sunzu dakika ya 56 kwa penalti, Juma Kaseja dakika ya 67 kwa penalti, pamoja na marehemu Patrick Mafisango dakika ya 72 kwa penalti. Sasa ni kwamba mechi hiyo iliweza kuzua maneno mengi kwa mashabiki pamoja na wanachama wa klabu soka ya Yanga hadi kuandamana kwa mwenyekiti wa klabu soka ya Yanga kipindi hicho Leoord Mchunga, wakimshinikiza aachie ngazi, lakini pia ajiuzulu, na waliandamana hadi nyumbani kwake wakitishia kuchoma nyumba yake. Mechi hii hapa ilikuwa ni mechi ya Mei 6 mwaka 2012. Bwana, hii hapa ni Mvumo TV, endelea kutufuatilia, lakini pia endelea kutufuatilia kwa mengi zaidi ya kimichezo ambayo tunaweka hapa hapa. Mimi naitwa Godson Jackson.